Kiasi kikubwa shukran sana kwa kwamba umechukua time yako na kusubscribe katika channel yetu. Tunasema asante kwa kwamba unafuatilia matukio kama vile ambavyo tunakusogezea ndani ya G Media TZ. Kwa leo tuna story kuhusiana na masuala ya kimichezo. Of course, kumbuka siku ya jana kulikuwa na mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Yanga, mechi ambayo iliisha kwa magoli 4-1, na ndani ya G Media TZ nilipata wasaa kukusogezea matokeo hayo moja kwa moja, na kitu kikubwa ambacho mimi ningeanza nacho siku ya leo ni kuwapongeza mashabiki wa Simba kwa kitu kikubwa ambacho mlikifanya siku ya jana, lakini vile vile niwape pole mashabiki wote wa Yanga ambao nisikiliza na kunitazama kutoka sehemu mbalimbali za duniani ikiwemo kutoka Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda pamoja na Burundi. Lakini vile vile wapo watu wengi ambao wanashabikia timu hizi wakiwa nje ya nchini, ikiwa na maana ya kwamba hawa ni Watanzania, lakini vile vile ni watu ambao waliishi ndani ya Tanzania, lakini baada ya kuondoka walikubali na kuappreciate kile ambacho kinafanyika. Kama Emmanuel Okwi siku ya jana aliweza kuwatakia Simba kila laheri katika mchezo wao ambao alicheza na Yanga, na kiukweli walifanya kitu kikubwa kama ambavyo ulishuhudia dakika 90 katika uwanja wa Taifa huko mtaani unafahamika kama Machinjio ya Mkapa. Siku ya jana Yanga ameweza kuchinjwa kwa goli 4-1. Bana, goli la kwanza la Simba lilifungwa dakika 21, lakini hilo si swala ambalo ningependa tulizungumzie siku ya leo. Swala kubwa ambalo watu wengi wanalijadili katika mitandao ya kijamii ni juu ya utovu wa nidhamu ambao ameufanya Bernard Morrison siku ya jana baada ya kutolewa kama substitution na kuingia mchezaji mwingine. Bernard Morrison hakukaa katika upande ambao wachezaji wenzake wanakaa baada ya kutoka uwanjani, ili hali yeye mwenyewe aliamua kuingia moja kwa moja katika vyumba vya kubadilishia nguo, na baada ya kuingia katika vyumba vya kubadilishia nguo, baadaye alionekana akitoka akiwa amebeba begi lake na kupanda bodaboda moja kwa moja akielekea nyumbani hata kabla mchezo haujamalizika. Bana, katika mchezo wa jana nikukumbushe kitu kimoja, Bernard Morrison alikuwa ni mmoja wa wachezaji ambao aliaminiwa sana na mwalimu aliona ya kwamba angalikwenda kufanya vitu vikubwa na hakufanya hivyo. Ndio maana jamaa alikasirika na kuamua kufanya alichokifanya. Jamaa aliamua kuchanganya miguu hata kabla mchezo hujamalizika, na huu umekuwa ni mwendelezo wa matukio ya Bernard Morrison ambayo amekuwa akiyafanya katika kikosi cha Yanga kwa siku za usoni. Jamaa amekuwa akifanya matukio ambayo amekuwa hayamaliziki kila kukicha, na siku ya jana tukio ambalo amelifanya inadhihirisha ni jinsi gani ambavyo jamaa kwa sasa amechoka klabu ya Yanga. Bana, hicho ndicho kitu kikubwa kama ambavyo nimekuambia, lakini kitendo kama ambacho amekifanya Bernard Morrison moja kwa moja kinatafsiriwa kwa namna fulani kwamba jamaa kwa sasa amesimamia katika msimamo wake ule ule wa kuondoka katika klabu ya Yanga, na hicho ndicho ambacho anakifanya, kwani imeonekana baadhi ya uongozi, baadhi ya watu wamejaribu kumshawishi ili kubaki katika klabu ya Yanga, lakini baada ya kumalizana na Simba tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2020, huenda ukawa ni mchezo wake wa mwisho. Za chini chini zinasema tayari Bernard Morrison BM33 ameshakula kiasi cha shilingi milioni 23 kutoka katika klabu ya Simba, lakini ni taarifa ambazo hazijathibitishwa. Lakini mtaani pia kuna swala kwamba Bernard Morrison aliweza kurudisha dola 30,000 za Kimarekani ambazo ni sawa na shilingi milioni 69 za Kitanzania, ambapo ilikuwa ni fedha ambayo ilikuwa imeandikwa katika mkataba wake na klabu ya Yanga. Hiyo ilikuwa ni fedha ya usajili ambako alikuwa anapaswa kupewa kiasi cha dola za Kimarekani 50,000, lakini licha ya Yanga kufanya hivyo aliweza kumlipa tu kiasi cha dola za Kimarekani 30,000, kitu ambacho baadaye alikuja kuongea na watu wa benki waweze kuzirudisha kule ambako zimetokea. Na swala hilo lilizua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Lakini achilia mbali na hilo, pia mkataba Bernard Morrison ulikuwa unaonyesha ya kwamba atalipwa kiasi cha dola za Kimarekani 5,000 ambako kuja kuzidisha ni zaidi ya shilingi milioni 11,500,000 fedha taslim ya Kitanzania kwa ajili ya mshahara wake wa kila mwezi. Na hilo swala pia Bernard Morrison ameona alitupilie mbali, na kwa sasa haijulikani kwamba Bernard Morrison utabaki Tanzania kwa ajili ya kuendelea na ligi kuu ya Tanzania bara ama utaondoka katika nchi nyingine, kwani inasemekana kuna baadhi ya vilabu kutoka nchi za magharibi tayari zimeshamhitaji kutokana na uwezo mkubwa ambao ameonyesha katika klabu ambazo amepita ikiwemo Orlando Pirates. Kumbuka kwamba Bernard Morrison siku ya jana alikuwa katika dabi yake ya pili, dabi ambayo ina pressure pia. Hiyo alishawahi kucheza pia Afrika Kusini ambako alikuwa akitumikia Orlando Pirates. Kumbuka kwamba Orlando Pirates pamoja na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini imekuwa ni moja ya timu ambazo zimekuwa na dabi kubwa sana, na kwa Afrika Mashariki moja ya dabi ambazo zinaaminika sana ni Simba na Yanga, na Bernard Morrison ameweza kutumikia dabi katika nchi mbili tofauti tofauti, na sijai kufuatilia zaidi katika vilabu ambavyo amepitia ya kwamba kuna dabi nyingine kubwa ambayo amekutana nayo, lakini hii Afrika Mashariki ni moja ya dabi ambazo pia zitampa heshima sana kutokana na uwezo alioonyesha tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2020 ambako aliweza kutupia kambani goli ambalo watu wengi walikuwa hawajategemea, na zilikuwa ni mechi za ligi kuu ya Tanzania bara. Na siku ya jana katika nusu fainali ya Azam Federation Cup pia Bernard Morrison aliweza kufanya matusi, lakini baadaye alikuja kuharibu baada ya kutoka nje bana. Lakini vile vile kuna baadhi ya wachambuzi wa mambo siku ya jana wanakwambia katika kikosi cha Yanga kuna baadhi ya wachezaji wachache kabisa kama David Molinga Falcao.
Lamine Moro na wengine wachache ndio ambao walitumikia klabu ya Yanga kwa moyo, na huku wengine hawakuonyesha kwamba wanacheza kwa moyo kama ambavyo inatakiwa kwa mchezaji. Na kwa Bernard Morrison ilikuwa ni tofauti kabisa, ndio maana siku ya jana akaamua kujikataa baada ya kutoka uwanjani na ameelekea sehemu ambayo mpaka leo hii haijulikani, na hii inadhihirisha kwamba Bernard Morrison kwa sasa ana dhamira ya dhati kabisa kuikacha klabu ya Yanga. Bwana, ni katika mwendelezo tu wa matukio ambayo amekuwa akiyafanya, lakini zaidi swala hili liko katika shirikisho la soka Tanzania na maanisha TFF. Wamesema kwamba watajadili swala la Bernard Morrison kimikataba na baadaye watakuja na majibu ya kwamba jamaa atazidi kubaki katika klabu yake ya Yanga ama ataendelea mbele kwa ajili ya maisha mengine kama ambavyo inasemekana katika mitandao ya kijamii. Lakini vile vile kama ambavyo Bernard Morrison ameonyesha dalili za kutaka kuikataa kabisa klabu ya Yanga na kuendeleza soka lake katika sehemu nyingine, lakini sijui kama jamaa akitua Simba itakuwaje, na kicho ndicho kitu ambacho watu wanakisubiri kwa hamu kukisikia. Na kitu cha kubwa ambacho ningependa tukizungumzie ni kile ambacho amekifanya siku ya jana na tayari tumeshakizungumza ndani ya G Media TZ. Mimi ninachokuomba usahau kunipa comment yako hapo chini ya kwamba umelionaje swala hili la Bernard Morrison alilolifanya katika uwanja wa Taifa wakati anatolewa kwa ajili ya mapumziko. Aliamua kufunguka na kuondoka kule ambako anapajua yeye mwenyewe. Mimi nachokuomba don't forget to subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kujipatia the latest update pindi inapokusogezea ndani ya G Media TZ. Siku ya leo tulikuwa tunamjadili BM33 Bernard Morrison katika mwendelezo wa matukio yake ambayo tunaweza kusema ni ya kihalifu ambayo amezidi kuyafanya katika klabu yake ya Yanga. I'm out.